Habari za Jumatatu ya leo, karibu katika MshikemshikeViwanjani. Usiku wa leo utakuwa nami Moses Mohamed, na nikukaribishe twende sote mpaka pale tamati ya MshikemShike hii leo. Na kwa kuanzia, tuanze na salamu za Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameitakia kila la heri klabu ya soka ya Yanga katika mchezo wa marudiano wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger unaotarajiwa kuchezwa Juni 3 mwaka huu nchini Algeria, huku Yanga na hiyo ni baada ya Yanga kupoteza katika mchezo wa mkondo wa kwanza nyumbani kwa jumla ya mabao 2-1. Hayo yameelezwa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alipokuwa akizungumza na MshikemshikeViwanjani.
Matokeo yametuumiza ya jana, tulitarajia tupate magoli, tupate ushindi. Lakini pia Mheshimiwa Rais anawatakia kila la heri kwenye mchezo wao wa marudio wa fainali, waende wakafunge, washinde, wapate mabao mengi, tukamilishe ndoto yetu ya kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho kwa mwaka huu 2023. Mheshimiwa Rais jana aliamua, pamoja na kwamba alisema atatoa milioni 20 kwa goli ambalo timu imeshinda mchezo, lakini aliamua ile milioni 20 tuwapatie Yanga kama kuwatia hamasa, na kwamba mzigo zaidi upo, wakienda kule Algeria wakifanya vizuri, basi Mheshimiwa Rais yuko kando yao. Lakini kwa kweli kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri na tunawapongeza pia wachezaji walipambana. Ni bahati mbaya tu matokeo hayakuwa upande wetu. Pamoja na hamasa ya shilingi milioni 20 kwa kila goli, Mheshimiwa Rais ameamua kutoa ndege kama ambavyo tulitangaza, na atatoa ndege kubwa ya ATCL aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 262 kwa ujumla wake, lakini pengine mwongozo utatolewa idadi kamili ya watu ambao watakwenda. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba ndege isaidie kubeba wachezaji, ibebe viongozi na mashabiki wa kwenda kuishangilia. Kwa hiyo tarehe ya safari kwa sasa tarehe iliyopangwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 6. Wataondoka hapa na kurejea itakuwa ni tarehe 4 kutoka Algeria kurudi hapa Dar es Salaam.
Kama hilo halitoshi, Gerson Msigwa anaamini kwamba timu ya soka ya Yanga ina uwezo wa kwenda kupindua matokeo na kurudi nyumbani na kombe la shirikisho Afrika mbele ya USM Alger.
Uwezekano wa kupindua meza ni mkubwa na tuna imani kubwa na Yanga, na mimi naamini kwamba benchi la ufundi wameangalia dosari zilizojitokeza kwenye mchezo wa jana na watakwenda kurekebisha kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo kama nilivyosema, mpira unadunda. Matokeo ya mpira huendi nayo mfukoni. Matokeo ya mpira ni dakika 90. Kwa hiyo dakika 90 za Tanzania Benjamin Mkapa tumefungwa 2-1, lakini dakika 90 za Algeria bado. Na wachezaji wote wana miguu, wana akili, wana mbinu, kuna kocha, kuna benchi la ufundi na wote ni mabingwa kwenye nchi zao. Kwa hiyo tuwaombee kila la heri Yanga wakafanye vizuri Algeria. Mimi naamini wanaweza kwenda kufanya vizuri na wanaweza kwenda kurekebisha kasoro ambazo zilijitokeza hapa Dar es Salaam. Kwanza tuwaombee wachezaji siku hiyo waamke wakiwa na ari, nguvu na mahaba ya hiyo mechi. Tuwaombee benchi la ufundi wapange mipango mizuri ya kuhakikisha tunapata ushindi na viongozi waiandae timu vizuri kuhakikisha inasafiri. Upande wa serikali, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ametekeleza wajibu wake wa kuhakikisha anaondoa uchovu wa safari, kwa sababu ndege inayokwenda hiyo Boeing 787-8 Dreamliner itaruka moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Algiers. Inakwenda moja kwa moja. Kwa hiyo kisingizio cha uchovu wa safari hakuna. Labda watatuambia, lakini mimi najua ni kati ya saa 5 mpaka 6 hivi inakuwa imefika. Kwa hiyo after 6 hours wako watu Algeria tayari kwa mechi. Wanaweza wakatoka hapa na wakaenda wakafanya mazoezi siku hiyo hiyo, wakajiandaa kwa ajili ya mechi na wakawakabili USM Alger kule kwao vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Rais ametekeleza wajibu wake, kila kitu kiko sawa.
Hiyo ni kauli ya serikali ikiwasilishwa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Kwa mchambuzi wa soka hapa nchini Ramadhani Mbwaduki, yeye amesema kwamba kwa ubora uliopo ndani ya kikosi cha wananchi Yanga bado kuna nafasi kubwa ya kugeuza matokeo dhidi ya USM Alger, huku akishauri mbinu za kutumia katika mchezo wa mkondo wa pili utakaopigwa ugenini kule Algiers.
Watakapokwenda ugenini, naona uwezekano upo, kwa sababu kuna baadhi ya factors, kuna baadhi ya sababu hazitakuwapo kama kisingizio. Kwa mfano, Algeria ni nchi jangwa, uwezekano wa mvua kunyesha kama ilivyonyesha kwa Mkapa siuone. Kwa hiyo kama waliathiriwa kama nilichokisema kwamba hali ya uwanja ilizuia mpira kutambaa, boli kutembea, maana yake huko boli litatembea. Kwa hiyo wanaweza kufanya pengine kama walivyofanya dhidi ya Club Africain katika mechi ya playoff kuelekea hatua ya makundi kombe la shirikisho. Ilikuwa suluhu kwa Mkapa, lakini wakienda kwenye uwanja wa Rades kule Tunis, Baadhi ya watu walijimaliza maneno kwa kusema kwamba Yanga washatoka, wakaumbuka kwa sababu Yanga waliupiga mwingi sana, karibu 70% walimiliki mpira na wakashinda kwa bao 1-0 walipigwa na Stephane Aziz Ki. Lakini kuna baadhi ya wachezaji hawakuwa na kiwango bora sana kwa Mkapa, akiwemo Stephane Aziz Ki, hakuonyesha kile kiwango chake, aliathirika, pengine alipata injuries za kujificha. Kennedy Musonda pia hakuwa kwenye kiwango bora sana, ndio maana mpaka dakika 86 anatolewa, hakupiga shuti lolote la kulenga lango wala la kutoka nje. Lakini katika mechi hiyo pengine hawa wataimarika na kuwapa uwezekano wa Yanga kupata nafasi. Lakini pia kuna fear factor. Fiston Kalala Mayele anakwenda kwenye mechi hiyo akiwa katika mechi 11 za Yanga kwenye kombe la shirikisho kuanzia makundi, robo finali na nusu na finali mkondo wa kwanza, mechi 11 amefunga mabao 7, ana assist 3. Kwa hiyo ameshiriki mabao 10 kati ya mabao 16 waliofunga Yanga kwenye kombe la shirikisho mpaka sasa. Sasa huyu atawafanya mabeki wale kina Adam Alilet, lakini pia kina Zinedine Belaidi na wengineo wawe makini naye. Lakini pia kuna fakta kwamba Yanga hawana cha kupoteza. Kwa hiyo huko atashambulia mwanzo mwisho, kinaweza kikawasaidia. Lakini wakifanya hayo lazima wawe na nidhamu, kwa sababu wale mabwana mabao yao mpaka sasa washafunga mabao 19. Katika 19, manne ukichanganya na waliofunga kwa Mkapa ni ya mipira ya kutenga ambayo ni free kicks, zile free kicks, faulo ndogo. Mawili faulo kubwa ambazo ni penalty, sita hayo. Sita wameyafunga kwa mipira ya kona, manne wamefunga kutokana na purukushani, tuseme na mwenendo wa mpira kutokana na mpira wa kurusha. Kwa hiyo wakienda huko Yanga wakumbuke kwamba hawa jamaa wanafunga mabao kwa namna gani.
Ramadhani Mbwaduke huyo mchambuzi wa soka hapa nchini. Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam, wenyewe wamesema hawana wasiwasi na timu yao kushinda ugenini, hivyo wanaamini timu yao itapindua matokeo na kurudi na kombe la shirikisho barani Afrika.
Napenda kuhamasisha wananchi wenzangu wasiwe na hofu, wasiwe na papara. Sisi tushazoea nyumbani mlango pagumu, ugenini ndio unafunua kapeti, tunaingia chini tunajificha. Sasa kuna watoto wako nyuma yetu, washabiki wamefurahi, ile sisi tunachoomba sisi wananchi tusiwe kununa, sio kuchanganyikiwa, tulisapoti, tulikubali, tunakwenda kule kupindua meza, tunarudi na ndoa hapa. Kwa kikubwa kilichoharibia jana sisi, kifupi ni mvua, ni uwanja, mvua, wale uwanja ulikuwa si mzuri, ni mbovu sana. Kidogo umeteleza, nyinyi mmeona kidogo unateleza mara hivi. Basi tumekosa na sisi tunazoea kama Barcelona ndio kucheza kugusa weka pale, tupa kule lete huku. Azieni zinanasa. Lakini una imani unapoenda Nigeria, unapoenda kule kapeti yao tutafanya jambo.
Matokeo ya jana ni sehemu ya matokeo ya mchezo, na fainali, unapozungumza fainali ni game yenye plani nyingi. Mwalimu wangu jana kafanya kazi yake, wachezaji wamefanya kazi yao, mshabiki namba 12 kafanya kazi yake, lakini matokeo yaliyotokea uwanjani ya dakika 90 za mwanzo ndio yale. Sisi kama Yanga tunasema hatujamaliza bado. Hatujamaliza kwa sababu game ni home and away. Tulikuwa nyumbani, tumepoteza, tunakwenda kufanya maajabu ugenini. Na ndugu yangu mtangazaji, sio ajabu kwa mwaka huu Yanga kufanya maajabu akiwa ugenini. Ameshafanya mara mbili. Hii tunaenda kutengeneza historia nyingine ya mara ya tatu kurudi na kombe hapa.
Kwa kifupi, mchezo wa jana tulifeli kwenye mapungufu kidogo tu, na mvua ilisababisha katika mpira ukipiga unakuwa ufiki sehemu husika, unaona. Ila mimi si kilaumu kikosi changu wala simlaumu kocha, ila ninachoahidi wana Yanga, mchezo unaokuja ni kawaida yetu si kupindua matokeo nje ya nchi. Ndani hapa wanatuloga sana, na kilichotokea watu wengi walipewa, watu wasiokuwa na wanachama au ushabiki wa Yanga walipewa kadi na walituharibia mpira wetu wale. Lakini mimi na imani mechi ijayo ya marudiano sio tunamtandika mbili, sisi tutakuja na kikombe hapa.
Matokeo tumeyapokea kwa sababu mpira una matokeo matatu: kusuluhu, kushinda na kufungwa. Kwa matokeo ya kufungwa tumeyapokea sisi kama mashabiki. Na uzuri wa mchezo wa jana ni wa fainali, na CAF wameweka fainali zina pande mbili, zina home and away. Sawa? Kwa sisi nyumbani tumepoteza kwa 2-1, bado tunajipanga kwa mchezo ujao ambao utakaochezwa tarehe 3. Sisi kama mashabiki tuna imani na timu yetu, benchi la ufundi, viongozi, tuko nao pamoja.
Imani hiyo kwa mashabiki haipo tu katika mkoa ama jiji la Dar es Salaam, pia ipo mpaka kule mkoani Mara ambako mashabiki wa Yanga wameonyesha kuwa na imani kubwa na timu yao kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger.
Matokeo tumeyakubali, lakini bado tuna safari ya kwenda Nigeria na hakika tutashinda.
Tunaenda kutafuta matokeo. Tunacheza vizuri ugenini. Kwa hiyo ngoja twende ugenini, tutacheza vizuri. Wao wamepata matokeo na sisi tunaenda kupata matokeo.
Lakini mimi kwa imani yangu timu yetu bado ni nzuri. Mechi ya marudiano kama hawa wameweza kushinda hapa, hata sisi kwao tunaweza tukashinda.
Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba tuendelee kushabikia timu yetu ili tukienda ugenini kule tuwazidi kuwapa moyo wachezaji na wazidi kuwa na mola. Maana sisi kawaida yetu ni kushinda ugenini. Japokuwa ametufunga hapa, lakini tuna imani tukienda ugenini tunaweza tukapata matokeo mazuri zaidi.
Sisi tunaaminia timu yetu kwamba inaweza ikashinda ndani na nje. Kwa hiyo kama wanachama hatujakata tamaa, tuna imani kwamba tunaweza kupata ushindi hata ugenini. Kwa hiyo nawasihi wanachama wote kwamba wasikate tamaa na waipe sapoti timu yetu, kwani ina uwezo wa kupata ushindi hata huko Algeria. Kwa hiyo tuisapoti timu yetu kwa nguvu zote.
Haijaisha mpaka iishe. Imani hiyo bado imeendelea kutamba katika mikoa mbalimbali ambako mkoani Tabora na kwenyewe mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wamesema wana matumaini makubwa sana kuelekea katika mchezo huu wa mkondo wa pili dhidi ya USM Alger ambao utapigwa Juni 3 mwaka huu.
Kila kitu kinawezekana katika mpira. Kikubwa ni kujiamini, na dunia ya sasa imekuja katika kukatishana tamaa kwamba Yanga ameshatolewa. Hapana, wenyewe wanasema kwamba usihesabu imeisha mpaka itakapoisha. So, don't say never till when it is over. Kwa hiyo mi bado naamini kabisa Yanga anaweza kupita, na ikatokea akapita kule, hiyo shango lake litakuwa ni kubwa, kwa sababu zaidi ya 80% ya Watanzania wameshakata tamaa.
Mpira una matokeo ya kikatili sana, kwa hiyo wasikate tamaa, kwa maana kwamba waende wakapambane. Wanasema kwamba haiwezi kuisha kabla haijaisha. Kwa hiyo wana nafasi nzuri, cha msingi mwalimu arejee kwenye uwanja wa mazoezi, na kizuri zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa ndege ya moja kwa moja, kwa hiyo wataenda moja kwa moja, watapata muda mzuri wa kujiandaa.
Mimi ni Moses Mohamed, huu ni MshikemshikeViwanjani. Tafadhali usiondoke, bado tuna mengi kwa ajili yako. Nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika MshikemshikeViwanjani usiku wa leo. Uko nami Moses Mohamed, na hivi sasa tugeukie kwa wapinzani wa jadi ama watani wa jadi wa kikosi cha wananchi Yanga, si wengine isipokuwa ni Simba Sports Club, ambacho kikosi chao hii leo chini ya kocha mkuu Roberto Oliveira maarufu zaidi kwa jina Robertinho kimeendelea na mazoezi ya kujiandaa na mechi mbili za mwisho za NBC Premier League, huku maandalizi kabambe ya msimu ujao wa mashindano yakiwa yameanza. Hayo yameelezwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally.
Kikosi chetu kinaendelea na programu ya mazoezi kwa ajili ya mechi zetu mbili za mwisho. Hapa nikizungumzia mechi dhidi ya Polisi Tanzania na baada hapo mechi dhidi ya Coastal Union. Tangu ratiba ilivyosogezwa mbele, kikosi chetu kimeendelea na programu ya mazoezi kama kawaida katika viwanja vyetu vya Mo Simba Arena pale Bunju. Dhamira yetu ni kuendelea kuitengeneza timu imara kwa ajili ya mechi hizo mbili, na tunahitaji kuibuka na ushindi katika mechi hizo mbili, pamoja na kwamba kwa upande wetu kama Simba na tayari tumeshamaliza ligi, lakini mechi hizi mbili kwetu zina thamani kubwa ya kupata ushindi, na ndio maana tumeendelea na program ya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fiti kuelekea katika michezo hiyo miwili. Lakini kiujumla ni kwamba ni kama tayari tumeshaanza maandalizi ya msimu ujayo. Hiki ambacho kinafanyika hivi sasa kwenye viwanja vya Mo Simba Arena chini ya Mwalimu Robertinho na Mwalimu Juma Mgunda ni maandalizi kwa ajili ya kuanza rasmi msimu ujao, kwa sababu msimu ujao unaanza very soon na utaanza kwa nusu fainali ya ngao ya jamii. Kwa hiyo lazima tuanze maandalizi, lakini vile vile michuano ya CAF mwakani ya msimu huu utakaoanza itaanza mapema sana. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea mazoezini hivi sasa ni program ya maandalizi kuelekea msimu ujao, na unaweza kuona ni kwa namna gani tuko serious kwa msimu ujao. Ndio maana tumeamua kuanza mipango mapema kuelekea msimu huu.
Utani wa jadi wa Simba na Yanga upo miaka kenda. Hivyo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally hajaacha kutoa neno baada ya watani wao wa jadi kuanza vibaya katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kupoteza mbele ya USM Alger katika dimba la Benjamin Mkapa kwa jumla ya mabao 2-1.
Nimefurahi pakubwa sana kuona wamefungwa, lakini yote kwa yote bado mpira haujamalizika. Fainali ni ya mikondo miwili, Ndio kwanza mkondo wa kwanza umemalizika, bado kuna mkondo wa pili ambayo ndiyo yenye kuamua zaidi hatma ya nani awe bingwa wa kombe la shirikisho. Hata USM Alger wenyewe ukiwauliza hivi sasa hawana furaha sana, kwa sababu wanaamini kazi haijaisha. Kwa hiyo hata wao vile vile wanapaswa kuwa na hiyo mentality ya kwamba kazi haijaisha, twende tukapambane. Na sisi tunawaambia tu waende wakapambane, inawezekana. Inawezekana kabisa wakapambana wakapata goli mbili na hatimaye wakachukua ubingwa. Inawezekana, iko wazi, iko nyeupe, lakini tunawakumbusha tu kwamba wale sio marumo. Wale ni USM Alger.
Wakati Simba alipopoteza kwa kipigo cha mabao 3-0 mbele ya Raja Casablanca katika dimba la Benjamin Mkapa, Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga katika kipindi cha Sports AM, naye pia alisema kwamba tumefurahi sana Simba kufungwa. Timu ya Azam FC inaendelea na maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa Juni 6 mwaka huu katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Ofisa habari wa Azam FC Hashimu Ibwe amesema mchezo huo utakuwa mgumu na watautumia kuweza kuzoea mazingira ya uwanja wa Mkwakwani kabla ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya mabingwa watetezi wananchi Yanga.
Mchezo dhidi ya Coastal Union hasa kwenye ligi kuu ni mchezo mgumu sana, especially kwenye uwanja wao Mkwakwani. Mara zote ambazo tumetembea pale ni mechi ngumu, lakini this time around kama Azam Football Club tumejidhatiti na tumedhamiria kwamba kwanza tutautumia kama field kwa ajili ya mchezo wetu ambao unakuja wa fainali kombe la shirikisho la Azam Sports ambao tumeambiwa kwamba ni tarehe 12 mwezi wa 6. Lakini pia kama haitoshi, tutajaribu kufanya kile ambacho kimekuwa kishindikana kufanyika kwa miaka yote, na ni kupata ushindi. Ushindi ambao utamaanisha kwamba sasa tumeseal rasmi kwenye nafasi ya tatu kabla kuja kukamilisha ligi hapa dhidi ya Polisi Tanzania, na tuangalie sasa tunaiendea vipi fainali dhidi ya Yanga. Otherwise timu yetu iko kwenye maandalizi mazuri sana, hatuna majeraha yoyote, wachezaji wetu wote wako kwenye shape nzuri, wako kwenye hali nzuri, na unfortunately tulikuwa na kocha kwenye mchezo wa fainali ya CAF wa kwanza ambao umepigwa hapa uwanja wa Mkapa, na amefurahi kuona aina ya wapinzani ambao tunakwenda kukutana nao, lakini pia imekuwa ni sehemu ya yeye kujiandaa zaidi kwenye hizi mechi mbili ambazo zimesalia hapa, wakati huu ambako bado tunaendelea kupambana kuona kwamba ni namna gani itakuwa bora kwa Azam FC kuacha alama kwenye msimu huu na kuangalia kwamba tunakwenda kuanza vipi msimu ujao.
Tuliweke kando soka kwa muda na sasa hivi tugeukie vitasa ambako bondia Ibrahim Class Mawe baada ya kumchapa kwa pointi mpinzani wake Saidi Chino katika pambano kali la masumbwi lililofanyika mwishoni mwa juma lililopita katika ukumbi wa Warehouse Masaki, ameelezea siri inayomfanya yeye kuwa bora zaidi ulingoni pindi anapokutana na wapinzani wake.
Kumshukuru Mungu kwa yote kwamba nimeshinda vizuri, Watanzania wote wameona na mashabiki zangu wamefurahi vile vile. Pia naona kabisa nimewakata mdomo watoto wa Mbezi kwa sababu walikuwa wanaongea sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilijikita kimazoezi fresh na vile pia nikaweka kambi nzuri kutokana na mablaza walionisupport, kuna nani Just Fit na pia Mafia Promotion, vile pia blaza Ali Banika kwenye mabasi ya Mwanza ambaye aliamua kuacha mabasi yake na kunipa basi mimi ndio nalo kwenye ngumi siku mbili nzima. Bila kuwashukuru pia wote kwamba wamefanya kitu cha maana kizuri ambacho wamenisupport sana. Kwa hiyo napenda kusema kwa na waendelee kufanya hivyo kunisupport, na vile vile pia huku najiandaa kwa pambano jingine linalokuja, ila ni bado, ila nitawaambia kwamba ni lini pambano lingine linakuja, lakini hivi karibuni nitakuja pambano jingine.
Tuliona pambano namna lilivyokuwa, ukakasi, changamoto, zile mbilinge za hapa na pale, uanikizaji, hamasa ilikuwa kubwa kweli kweli na Said Chino.
Said Chino ni bondia wa kawaida sana kwa sababu mimi nilikuwa nishamwangalia. Mimi unajua nikwambia kwamba Tanzania hapa nikisema Tanzania hapa, yeye nimesaini kumpiga, sio nimesaini kupigana, nimesaini kumpiga. Kwa sababu niliangalia akili yake, nikakaa na master yangu, timu ya Master Kinyogoli, tukakaa tukamwangalia vizuri, tukaona kabisa huyu tunampiga. Yaani hana shida. Kwa sababu naona akawa anaongea sana, nikamwambia promoter, naomba nipe kazi na huyu mtu kwanza nikate kilimilimi kwa sababu Tanzania ukiangalia Tanzania nishapiga wengi sana Tanzania. Kwa hiyo yani kwa sina mpinzani. Lakini nikajitokeza tena nishamzima, labda tuangalie wengine, lakini sasa tena tuangalie tena mapambano kwenda nje, sio tuna Tanzania hapa.
Unawashauri nini mabondia wengine wa design kama yako? Tumewahi kuona mapambano mengi, mabondia wanapigana, lakini baada ya kumalizika pambano wao wamemaliza, wanapumzika. Wewe hujapumzika, pengine hii unawapa mwamko gani sasa mabondia ambao wao wakishamaliza ndio wamemaliza?
Naambia mabondia kwamba tusilizike kwa sababu mabondia wanalizika sana. Mtu akishashinda kama amechukua ubingwa analizika. Unajua ukishakuwa ubingwa kila mtu anakutaka wewe.
Yaani ukishakuwa bingwa kila mtu anakutaka wewe, kila mtu anakutaka wewe. Kwa hiyo inabidi muda wote uwe uko fit yani. Hata kama mechi kesho kutwa, yaani sasa mimi niko lazima kucheza kwa sababu niko fit, kwa sababu kuna vitu vya kumaliza vidogo tu. Kwa mimi muda wote nakuwa niko tayari, hata nikipewa fight, kuna vitu ambavyo tumwangalia bondia tuliopewa na master wangu, bwana tumfanyie kitu gani, tumwangalie vipi. Kwa hiyo huwa tunakifanyia mazoezi na kwa muda mchache, sio kwamba kwa sababu tunakuwa muda wote tuko kwenye nini? Kwenye mazoezi. Kwa hiyo mabondia wenzangu kwamba tukimaliza mechi umeshinda, hujashinda, umepigwa, yani rudi mazoezini kwa sababu huwezi kujua kuna leo na kesho. Na vile vile sometimes ukikaa sana mazoezi bila kufanya mazoezi, mwili unakuwa unavunda. Kwa hiyo sometimes unaweza kuwa kuna vitu unataka kufanya kwa ulingoni pale, kuna vitu unataka kuvifanya unashindwa kufanya kwa sababu hujafanya nini? Hujafanya mazoezi.
Ibrahim Class Mawe huyo akieleza ubora wake baada ya kumtwanga Saidi Chino katika pambano ambao ulikuwa una mvutano mkubwa sana wa maneno baina ya wawili hao ambao kimsingi wamekuwa pamoja kutoka katika maeneo ambayo wamekulia. Jina langu ni Moses Mohamed, huu mko MshikemshikeViwanjani Jumatatu ya leo. Nikukaribishe tena kwenye Mshikemshike wa kesho panapo majaliwa.